Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Bwana wa mchongo.
Naam, naam.
Inakuwaje?
Tashwishi, tashwishi.
Kama kawa
Hivi nyewe ni mapacha au washikaji tu?
Sisi ni washikaji tu wana.
ila sema tunakoelekea lazima tuwe mapacha. Yeah.
Hebu tuchambulieni mechi iliyomalizika hapa, Yanga wakiondoka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Simba.
Mpaka sasa hivi mimi bado najiuliza huyu Aziz Ki ni yeye ama ni Messi wamembadilisha rangi? Kwa sababu tumeona kuna mpira alikuwa ameudribble pale, nikamuuliza ndugu yangu, wewe huyu ni yeye Aziz Ki?
Yule ni Aziz Ki, lakini sasa hivi ubora wake umeongezeka kutoka kwenye Aziz Ki mpaka sasa Waswahili wamtambue kwamba ni Azizi Ufunguo, kwa sababu yawezekana wanachanganyikiwa kusikia Ki, ila kwa alichokicheza leo ni Azizi Ufunguo. Na ni shauri tu Simba, mi mtaani ninaoishi kuna mzungu pale, kwa hiyo kama kuna mzungu mwingine wanamtaka waje. Kwa hiyo naam, kitu kama hicho.
Na cha kuongezea ni kwamba mzungu yule mlete mzungu.
Naam. Naam.
Yule mzungu mimi na nilikuwa naishauri Simba kama tiketi za ndege bado zipo, wanaweza kumrudisha.
Naam.
Wanaweza kumrudisha kabisa bure.
Exactly. Wanaweza wakamrudisha kwa sababu na uzuri usajili haujafungwa, kwa hiyo wanaweza hata wakamtoa kwa mkopo akaenda nyumbani kwao. Yaani akatoka kwa mkopo kutoka Simba kwenda kwao ili aweze kwenda kujifikiria. Leo amefanya touching tatu, mbili za offside, nyingine ya kumhadaa refari. Licha ya kwamba alikuwa anakimbia sana nyuma ya refari, mpaka kuna wakati nilijiuliza na yeye ni refari msaidizi? Kama ulikuwa unafuatilia vizuri, na kuna wakati alimsaidia linesman kushika kibendera. Kwa hiyo yawezekana wao walijua wamesajili mchezaji, kumbe wamesajili linesman.
Kumbe ni lazima.
Kwa hiyo wakamuulize vizuri, inaweza ikawa ina tashwishi kidogo.
Naam. Ya, na mimi cha kuongezea ni kwamba Onyango kwa nini lakini wasifanye hivyo siku nyingine? Umri wasiuangalie sana. Kama kocha na Onyango wamezozana labda kwenye masuala ya kinidhamu, ilikuwa sio haja sana ya kumfanyia hivyo baba wa watu.
Naam. Exactly. Yule baba wa watu inabidi sasa wamwangalie, kwa sababu kama ana utovu wa nidhamu, TFF inabidi waanzishe sasa chama cha wazee kwa ajili ya utovu wa nidhamu, ili sasa mzee Onyango pamoja na mzee Zoran wakakalishwe, waangalie tatizo ni nini, kwa sababu kama busara wote wanazo, inakuwaje mzee Onyango anaanzia nje?
Naam.
Baba watu ulimuona picha zilivyokuwa zinamtafuta, alikuwa hawezi kuangalia mechi, alikuwa anaangalia mabenchi.
Nimeona.
Kwa hiyo inatashwishwi.
Naam, tashwishi kweli kweli. Na hisi tutajua sasa hivi kati ya St.
Naam.
George, Mtakatifu Joseph na Vipers ni timu gani ina tashwishi
Exactly. Na hata St. Augustine ya Mwanza na yenyewe nasikia watacheza nayo. Makombe ya mechi za kirafiki Simba atayabeba sana msimu huu, lakini
sana.
Bwana, tulichambue goli la magoli ya Mayele.
Goli la Mayele kwa kwanza kuna namna, kwa mfano kama ile goli la pili, nalizungumzia goli la pili ambalo hakuna mtu aliamini.
naam.
Mimi kipindi anapossess ule mpira, kwanza nilihisi kama goli hatoliona. La hasha, lakini cha ajabu nimeona Mayele amefunga goli ambalo lina tashwishi.
Naam.
Unataka kulizungumzia vipi wewe?
Goli la Mayele ni goli la pili, acha la kwanza, naongelea goli la pili.
Naam.
Ni goli ambalo ukilitumia vizuri basi una uwezo wa kununua viwanja na ukajenga majengo, kwa sababu ni moja ya position aliyoifanya kuwakataa mabeki wa Simba kadhaa. Na leo nikuibie tu siri, ilikuwa haichezi Simba, ilikuwa inacheza Sacco Sports Club.
Nilikuwa nacheza nini? Sako.
Sacco Sports Club, kwa sababu ukiangalia Simba asilimia kubwa walikuwa nje wamekaa, kwa hiyo Sacco ndo alikuwa anajituma.
Naam.
Kwa hiyo goli la Mayele waliangalie vizuri, waliweke kwenye kumbukumbu ya historia. Kuna siku watoto watajifunza kwenye, ukimwacha Kingunge Ngumbali Mweru, ukawaacha na wale wazee tuliowasoma wale kipindi kile wanapewa glory, wanauza nchi, ili goli liheshimiwe mno.
Naam. Naam. Of course. Na cha kumalizia ni kwamba mpaka sasa hivi sasa Simba msimu uliopita ilikuwa kwenye uchimba, lakini sasa hivi iko kwenye Simba, na nilikuwa najua leo itatoka kwenye Simba iende kuwa Simba yenyewe.
Naam. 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 Naam.
Mpaka sasa hivi bado ni ile ile Simba.
No. Sasa hivi sio Simba wala sio Chimba, ile ni Himba.
Ni Himba.
Kwa kilichotokea leo ni Himba. Kwa hiyo inabidi waangalie kwa umbali zaidi, waitoe kule ilikofikia kwenye uhimba, wairudishe kwenye uthimba, waje wailete kwenye uchimba, hatimaye irudi kwenye engo zake za usimba.
Naam.
Kwa hiyo hiyo wana safari ya kufanya.
Naam, naam, na hiyo.
Na
Tashwishi kweli kweli.
Bwana, nashukuru sana ndugu zangu.
Shukrani sana.
Au sio?
shukrani sana. Shukrani sana.
Naam, naam.
Lazima muwe mapacha.
Bwana.
Tuna miezi miwili tumetuma vyeti serikalini ili watuidhinishe kuwa mapacha.
Yeah, tashwishi.
Na.